Siku ya jana uchaguzi wa wanawake katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ulikuwa ukifanyika na Sharifa Suleiman ameibuka kidedea katika kinyang'anyiro cha nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA baada ya matokeo kutangazwa. Sharifa alishinda kwa kura 222 ambayo ni sawa na asilimia 62 dhidi ya mpinzani wake Celestine Simba ambaye amepata kura 139 sawa na asilimia 38. Idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 382 huku halali zikiwa 361 na zilizoharibika zikiwa ni kura mbili. Sharifa ameshinda baada ya uchaguzi kurudiwa kutokana na matokeo ya awali kutokuwa na mgombea aliyefikisha kura zaidi ya asilimia 50. Ikumbuke kwamba Sharifa alikuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Zanzibar na baadaye kuwa kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Sasa siku ya hii leo Sharifa Suleiman ametangaza kumuunga mkono mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye kwa sasa hivi anapigania nafasi yake ili aendelee kusalia madarakani. Sasa Sharifa Suleiman amezungumza na vyombo vya habari na anasema kwamba kwa upande wake anaona bado mwenyekiti Freeman Mbowe anatosha kuendelea kukiongoza chama hicho, na akiwaomba wamama na wanawake wajitokeze hadharani kumuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na si Tundu Lissu. Hii ni VOT Media, nini maoni yako? Tumechangamka.